Na unasema umjui na si ndio tumekupigia wewe simu, wewe ndio tumepiga simu yako.
Mmenipigia simu lakini sijui simu ni ya nani, namba ni ya nani.
Na sasa nikuulize, kama hujui ni nani, umekuja aje hapa na hujui ni nani anakupigia?
Hapa tu direct mpaka anasema tu namna huu namna huu.
Wewe umekuja hapa kwa nini?
Wanasema ukipigiwa simu usikatai kile ambacho umeitiwa.
Na sasa umeitiwa na mtu hujui na wewe unakuja tu.
Ni kwa sababu na nakaa mtaa huu, lazima nilikuja kuhakikisha nijue ni nini imetokea.
Nani?
Bana, huyu msee ananijua.
Wacha nikwambie, usijaribu kuleta mchezo hapa, unasikia?
Usiniite tena wewe.
Hatujakuja hapa kufanya mchezo.
Iza jo.
Nimechoka kuitwa na wewe. Unasikia?
Wewe umesema unaitwa Moshi.
Walai ananijua huyu
Naitwa Omosh.
Kila unaona mimi wewe
Na umesema huyu jamaa ametoa wapi namba yako ya simu?
msee ananijua bana.
nani?
Watu hutafuta namba za watu tu kupitia kwa mtandao.
Mm.
Kwanza sikumuuliza, juu hata ningemuuliza nilikuwa naogopa juu yeye ni tajiri wangu, so singemuuliza maneno kama hiyo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ndiposa nilienda nikapata mama yangu.
Mhm.
Na wewe ulikuwa unafurahia tu ukifanya naye kazi, ukifanya hizo kazi zake. Ulikuwa unafurahia.
Mapato yangu ilikuwa kidogo afande, na ningepata mahali napata mapato kubwa.
Sasa ukaona ujiunge tu kwake, ufanye naye kazi yenye Liz anafanya, ndio sasa ukafurahi tu mkuwe naye pamoja.
Mi nilifanya tu hivi juu
Wewe unaona hiyo kazi venye imekuwa kwa shida. Hiyo kazi iko sawa.
sikatai afande, na ningejua mbeleni singejipata hapa penye niko.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwa hivyo ni dada yako. Dada yako kivipi?
Ni dada yangu.
Mm.
Tulipoanza kufanya kibiashara,
Mhm.
ilifika mahali nikapata picha yangu tukiwa na yeye, nikashuku hiyo maneno, nikaenda nikauliza ule mama yangu
Mm. Mhm. Mhm. Hiyo picha uliipata wapi? Kwa sababu wakati huo unasema uliipata wapi hiyo picha?
kwa nyumba ya Liz.
Mlikuwa mmeenda naye kufanya nini kwa nyumba? Mlikuwa Mhm.
Tunaendanga kibiashara huko kwake, hata kama kuna private meeting tulikuwa tunapatana kwa nyumba yake.
Mm. Mhm. Hiyo nini wakati mlienda kukapata hiyo picha uliipata wapi na akakwambia nini wakati uliipata? Hiyo uliipata hiyo picha hapo kauliza yeye akakwambia picha ni ya nani ama ilikuwaje ndio hiyo picha ipatikane?
Hiyo picha afande, huyo kuongea ukweli tulijuana naye tangu utotoni.
Mm. Mhm.
Yeah.
Na sasa ikafika hiyo picha ndio upate picha pale ukasema ni ulijua ni yako ama yeye ndiye alikwambia picha ni yenyu na yeye?
Unajua afande, kuongea ukweli, hata kama wewe ukiwa mdogo na sura yako bado utaijua mkubwa.
Mhm.
So mimi nilipokuwa naangalia vitu nikakumbuka tulikuwa tunajuana naye tangu utotoni, ndio kwa maana nikamuuliza, na wewe Liz, kuongea ukweli, mbona naona ni kama nakujua?
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unaona, ndipo tuliendelea kuongea, nikajikugundua alikuwa tangu utotoni tukicheza pamoja.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona, after kucheza pamoja tukajua kujuana, kila mtu akaenda njia zake.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa tulikuja kupatana tukiwa wazima.
Mhm.
Tulipopatana tukiwa wazima, yeye alikuwa na maisha yake na mimi nilikuwa na maisha yangu, lakini yake ilikuwa afadhali juu yangu ilikuwa ya taabu na matatizo.
Mm. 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 Mhm.
Ndio kwa maana akaniconnect, akanipea kazi, tukaanza kufanya biashara na yeye.
Mm. Mm.
Na hii biashara afande, tumefanya siku mingi mingi sana.
Mm. Mm. Mm.
After kufanya hii biashara, ndio the more nilikuwa naenda nikimjua.
Mm. Mm.
Kama venye mimi tuko na wewe, unaenda ukinijua.
Sasa kujua yenye ulimjua, ulimuuliza kwamba we ni nani kwake ama sasa ilikuwa aje hiyo Mhm.
Kitu ya kwanza sikumuuliza, juu hata ningemuuliza nilikuwa naogopa juu yeye ni tajiri wangu, so singemuuliza maneno kama hiyo.
Mm. Mhm. Mm.
Ndiposa nilienda nikapata mama yangu.
Mhm.
Na wewe ulikuwa unafurahia tu ukifanya naye kazi, ukifanya hizo kazi zake. Ulikuwa unafurahia.
Mapato yangu ilikuwa kidogo afande, na ningepata mahali napata mapato kubwa.
Sasa ukaona ujiunge tu kwake, ufanye naye kazi yenye Liz anafanya, ndio sasa ukafurahi tu mkuwe naye pamoja.
Mi nilifanya tu hivi juu
Wewe unaona hiyo kazi venye imekuwa kwa shida. Hiyo kazi iko sawa.
sikatai afande, na ningejua mbeleni singejipata hapa penye niko. Mi hata kitu yenye imeniumiza hadi wa leo ni ile tamaa nilikuwa nayo ya kuishi maisha kama yake. Juu nilishindwa, huyu mtu tumelelewa naye area moja, amekuwa tajiri.
Na sasa unaona tamaa imekuwa kwa shida. Sasa unaona
Sasa mapato yangu ni ya jasho, nisipofanya kitu napata jasho ama naumia, siwezi saidika afande.
sasa unaona hiyo tamaa imekuwa kwa shida.
Kweli hiyo tamaa imeniweka kwa shida na sikatai.
Unaona malezi yako na mali huko sasa, unaona vile unateseka.
Hapo naongea ukweli afande.
Ndiye amekuwa kwa shida. Yeye ako na maisha mzuri huko nje sasa, anaenjoy na magari zake.
Na angalia vile sasa unateseka.
Unajua afande, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe ungejua utajipata kwa hii situation huko, ungefanya hii kazi ofisadi.
Angalia vile unakaa.
Sasa nani Kachura?
Hii ni shida tu.
Kachura.
Shida ndio ilinileta afande.
Kachura. Unanisikia?
Sasa unaona sasa mahali vile uko hapa. Kachura, wewe utasema ukweli. Inabidi useme ukweli.
Mimi niko tayari kuambia ukweli.
Ukweli sisi ndio tunataka tujue.
Niko tayari kuambia ukweli.
Sisi hatutaki mambo mengine. Sisi tu tuambie ukweli, iko hivi na iko hivi.
Afande,
Sisi ndio tunataka tu tujue.
afande, niko tayari kuambia ukweli. Mimi Liz ni dada yangu na ni alinileta kwa hii biashara.
Haya, sasa ni sawa. Na ile nini kwa nyumba pale nilikata, nilikuwa nafanya search. Nilipata pale ndani picha nyingi mpaka na zingine za mijengo, na hiyo moja wapo ya hiyo yako yenye niliipata, na kuko na mijengo hapo, niliona zile picha zile za nini za mijengo zile zenye zilikuwa pale ndani. Ile ya hiyo picha zilikuwa za hiyo mipango hiyo yote, hiyo ilikuwa ni nyumba ya Liz ama ilikuwa ya kifamilia?
Afande, kuongea ukweli, kwa hii biashara kweli nimefanya, lakini yule mtu amefaidika ni Liz. Liz amefaidika. Kwa hizo nyumba ulipata za mijengo, kuna nyumba moja ilikuwa ya kibiashara, ya biashara ya Liz.
Ya nani? Ya nani sasa?
Kwa zile mijengo kuna nyumba mbili, kuna moja yake ya kuishi ya kifahari na kuna ingine ya biashara.
Hii biashara gani sasa hiyo ingine?
Maybe sijui kama nataka kuendeleza ile biashara.
Ndio nauliza juu naijua ni ya biashara. Ni biashara gani kwa hiyo nyumba yenye na hiyo yenye unasema moja ni ya biashara? Ulikuwa umejua ni biashara gani inafanyika? Yeah.
Afande, kuongea ukweli, si ati siwezi kuambia sijui. Kujua najua ile biashara ni ya kusiaga unga Bonmalo.
Ndio hiyo ilikuwa nyumba inafanyia biashara hiyo.
Hiyo ni si ati ilikuwa ile ingine ya kwanza tulikuwa tunasiagia kwa hizi nyumba za kawaida.
Yeah.
Najua alienda akipanda juu akinufaika, ndo kwa maana akaamua kutengeneza nyumba ikuwe ni nyumba kama mansion ya kifahari ama nyumba yoyote, bora hiyo ndo factory ya kusiaga Bonmalo.
Kwa hivyo hizo picha zenye ziko pale ni za kinyumbani, na mbona niliona ingine mko na picha ni familia mzima, na nikaona hata we bado uko hapo na kuna mzee bado, na tena hiyo nyumba bado ilikuwa imepigia kwa nyumba ambayo nikiangalia ingine hazifanani, kumaanisha kuna nyumba ingine imejengwa mahali kwingine.
Afande, unanipeleka mbio tafadhali. Ya kwanza umeniuliza yenye inakaa factory, nikakwambia ni ya kibiashara.
Na hiyo biashara ndio nauliza vizuri. Wewe umesema kuna biashara inaendelea. Sasa nilikuwa nataka kujua hiyo biashara inaendelea ni gani, kwa sababu hapo ndani niliona hizo picha ziko kama karibu nne ya biashara hiyo yenye unasema. Nilikuwa nataka unielezee vizuri, hiyo biashara ni hiyo tu Bonmaro inafanya ama kuna kazi nyingine mbali na hiyo Bonmaro?
Ile kazi najua ni ya kuteka watoto nyara na kutengeneza bone marrow.
Kwa hivyo hiyo nyumba kazi yake ni hiyo.
Moja ni ya kifamilia, ingine ni kampuni ya afande.
Haya, umenitajia kwamba wewe ni brother yake nani? Liz. Na umesema kwamba Liz pia ni dada yako. Kwa hivyo sasa nyinyi ni watu wa familia moja. Familia moja ambao mmeamua kuwa watu ambao mnafanya kidnapping ya watoto. So kitu
Afande, kuongea ukweli, afande, kuongea ukweli, hii familia ni kubwa kwa hii biashara na ni kubwa sana kwa hii biashara. Sijui mbona ujiulize, saa zote nabadilika, niko na nguo, viatu. Afande, haujui zinatoka wapi. Hata kama unajua unaonaga mtu akiniletea, lakini si ati ni nguo nakuwaga na maana nazo kuniletea, ni information afande.
Anakuletea information, anakuletea kwa nguo.
Kwa hivyo inamaanisha
Information gani unaletea ukiwa hapo kwa cell sasa?
unaleta information ya kufanya nini?
Information gani sasa wewe unaletea ukiwa hapo kwa cell?
Yenye ukiwa sasa umeshikwa hapo ndani.
Afande, nimekuja hapa tuongee ukweli.
Sasa wewe uko ndani na unashinda ukituambia information gani?
Hebu nielezee nani?
Nimekuja hapa tuongee ukweli. Juu hata wakati wa simu afande hamkujua.
Afande, wacha nimsikize. Hebu niambie, nisikize, mimi ndio naongea na wewe.
Nimekuja hapa tuongee ukweli. Hata nikiletewa simu niletewe nini
Sikiza.
Ongea hapa.
hamjuagi?
Nisikize, naongea na wewe. Malizia, umesema wakati wanakuletea hizi nguo wamekuletea, si nguo wanaleta, ni information wanakuletea.
Sababu nimekuambia hii familia ni kubwa na tuko kwa hii biashara. Kuna cousin yangu, my real cousin, mwenye ananileteanga hizi nguo na hizi viatu.
Na yeye ndiye analetanga kila siku wakati anataka kubadilisha.
Na yeye ndio ananileteaga information kutoka kwa dada yangu.
Na akikuletea sasa hiyo information yenye anakuletea, anakuleteanga kwa kuwa anazungumzia nini sana sana? Huwa anazungumzia nini sana sana?
The more anakuja tunaongeaga na yeye. Yaani hata zile operation mnafanyaga, zile maneno mnafanyaga, na kuaga nikijua hata nikiwa kwa cell. Kitu ya kwanza kukwambia kweli, niko na outsider, my real cousin. Namuitanga cousin, lakini ni Mjaluo. Kwa jina anaitwa Omosh. Mjaluo kwa jina anaitwa Omosh.
Aha.
Lakini tunaitananga cousin.
Yeye sasa kazi yake ni gani?
Yeye ndio anakujanga, ananiletea nguo nabatilika afande. Hata hizi slippers ukiangalia si zenye nilikuwa nazo.
Na sasa nikuulize, unasema nakujanga na kuletea nguo na hii tumekamata juzi na ni huyo kweli si huyo?
Omosh ako raia afande. Omosh hajashikwa.
Si tumekamata hiyo moshi juzi.
Sio yeye.
Si yeye
Sio yeye.
Sio yeye.
afande. Omosh hajakamatwa. Juu mimi ndio nimekamatwa. Yeye ako raia. Yeye ndio ananileteaga information, ananifeed na information.
Na hii information anakuleteanga saa ngapi?
Anatumwa na dada yangu. Anakuja ananipatia information.
Sasa dada yako ambaye ni Liz.
Na hii information anakuleteanga saa ngapi? Wakati amekuja kukuvisit akuletea hizi maviatu manguo. Ndio huwa anakuambia.
Afande, unajua si lazima mtu akwambie na mdomo. Si lazima mtu akwambie na mdomo afande. Kwa sababu kuna siri mingi za kupitisha information. Si lazima ikuwe na mdomo.
So yeye anafikishanga information kwa njia gani?
Kwake kunifikishia information, afande, hata ukiangalia hapa kwa hii longi ama hata kwa hii shati kuna shimo. Tunaona afande kuna shimo. Anaandika kabarua. Hapa tunaongea ukweli afande, na msijaribu.
Aya, ongea, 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 ongea.
Mimi nataka nisaidike.
Ongea.
Anaandika kwa karatasi information. Anairap hivi vizuri. Anaiweka hapa. Akishaiweka hapa, nguo inakuwa vizuri. Anakunja. Wakati napoivaa, nikijua kama ni shati ameniletea, naangaliaga, najua kuna kitu iko ndani ya hiyo Ndipo naendaga natoa, naitoa, nasoma.
Kachura. Nauliza aje? Nafikiria hatuelewani na Kachura hapa.
Najua venye kunaenda afande.
Ni information gani hii ambayo unaletea?
Nisha wakati sasa naletewa manguo ile sasa ya kubadilisha hapo kwa cell. Sasa kuna ule msichana, ule kijana mwenye anaitwa sijui ni Omosh. Anakuanga na kabarua ameandika. Sasa wakati anamletea hizo manguo, huyu anajua venye wanakuanga wameconnect.
Anakaeka hapa. Lakini ngoja nikujibu swali yako Officer D.
Sawa.
Anaponiletea akiandika akiweka hapa, wanaongeaga connection ni kubwa. Kama ule OCS alipigwa transfer, huo ndio alikuwa anatumika.
Acha kuongea kunigonga gonga. Usiongee
Huyu ni officer.
Afande, na
umetulia.
Hapana gongo officer.
sikatai officer.
Unanigonga gonga aje?
Ule OCS alikuwa hapo. Yeye ndio alikuwa, vitu zangu hazikuwa zinapigwa search. Hata mkate yenyewe haikuwa inapigwa search.
Vitu zako zikiletwa.
Already alikuwa amehongwa, ndio kwa maana hata sijui kama ni connection ilitoka juu akapigwa transfer. Huyo ndio alitolewa OCS. Akapigwa transfer. Kupigwa transfer akakuja Nzomo. Sasa mwenye alikuja kutoka hiyo siku, saa hizi hakuna information nimepata officer. Na nguo zangu hazikuwa zinapigwa search, nilikuwa natolewa, naletewa, napatiwa vizuri.
So nikuulize Kachura, kuna kitu bado mimi sijaelewa vizuri upande wako, na hata wakati unaongea ninaanza kuona kuna vile umeanza kuhepa, na ni vizuri sana tuelewane na wewe, sababu tumeongea mambo ya Liz. Nimetaka kujua vile Liz anafanya kazi. Yesu umeniambia venye information zinakuja pale ndani, lakini sijaridhika na hiyo information yako yenye unanipatia.
Officer, kuongea kweli sahi officer, sahi mimi kuongea kweli niko ile giza niko nayo
Hata mimi information yako siridhiki nayo. Neno ukwambie. Lakini sasa
ni juu yako OCS, kuongea kweli.
Ehe.
Juu kama si wewe sahi sipati information. Juu tangu ukuje ule mwingine alipoondolewa ukakuja, sahi sipati information OCS.
Ehe.
Information yote yako au ipate mzuri venye ulikuwa unaipata?
Kweli nilikuwa naipata mbeleni vizuri, nilikuwa nafanya kazi vizuri OCS.
Sasa wakati nimefika hapo
Maneno ilibadilika OCS.
imebadilika na bado itaendelea kubadilika. Sasa nataka sasa useme ukweli hapa. Nataka tu mimi nipate ukweli, tujue venye tutakufanyia. So tunataka tu ukweli.
Sasa OCS, mimi nitakwambia kweli gani kuongea kweli?
Endelea kueleza venye unaletewa manguo, venye ulikuwa unaletewa mpaka venye umefika mahali hapa. Mkiwa ule usiku mwingine.
Mi kuongea kweli, mimi nimeishi kwa cell. Kabla ukuje nilikuwa napitishiwa kila kitu. Naletewa simu, hata pesa zinaingia. Saa zingine sigara, juu mimi ni mvutaji ya sigara. Ama bangi saa zingine zilikuwa zinaingia.
Unafuta bangi mpaka kwa cell? Ukiwa tu ndani ya cell.
Officer, tumekuja hapa
So afisa, afande,
Yes sir.
kuongea ukweli officer.
nataka huyu kijana anielezee vizuri kuhusu mambo ya Liz. Na juu tumejaribu zile namba zingine zote hapatikani.
Yes sir. Yes sir.
Na nilikuwa nimeongea naye hata tukiwa station akaniambia ako tu na namba original yenye hakuna mtu mwingine yoyote ako nayo. Na kwa sababu penye nilikuwa na confirm kwake kujua ukweli kama yeye ni brother yake Liz, aliniambia kuna namba yenye hata wafanyakazi wote wa karibu hata wawe nani hawana hiyo namba.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Yeye tu ndiye anakuanga na hiyo namba.
Yes sir.
Na kwa sababu sisi kenye tuko hapa nani Kachura, wewe unaitwa Kachura?
Ni kusaidiana hapa.
Mimi nataka ukweli, nataka utanipa hiyo namba, na kwa sababu yeye ni dada yako, wewe utajua vile mtaongea na yeye, si ni kweli? Jua vile mtaongea na yeye, mi kenye nataka ni ati nataka tujue tutampata wapi. So mi nataka tu unipe hiyo namba tafadhali.
Love that you show